Shangwe kwa saburi, ngoma kata na matari.
Karibu mpendwa msikilizaji wa Radio Vatikani na msomaji wa Vatican News katika tafakari ya liturujia ya neno la Mungu, Dominika ya Matawi. Dominika ya Matawi imegawanyika katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza, Yesu kuingia Yerusalemu kwa shangwe. Nasi huanza ibada yetu kwa kuingia kanisani kwa shangwe. Huanza na kubariki matawi ambayo waumini wanakuwa wameyashika mikononi wakiwa nje ya kanisa, jirani au mbali, na kufanya maandamano kwa shangwe kuelekea kanisani au kuanzia mlangoni mwa kanisa kadiri ya mazingira. Waumini wakiwa wamekusanyika nje husomwa Injili, na mwaka C inasomwa Injili ya Luka sura ya 19 ya 28 hadi 40, na baada ya hapo maelezo mafupi. Inafuata kuingia kanisani wakiimba kwa shangwe na wakiwa na matawi mikononi, huku wakiatikisa, wakikumbuka Yesu kuingia Yerusalemu kwa shangwe, wakiimba Hosana, Hosana mwana wa Daudi. Wanampokea Yesu kama mfalme wa amani. Ndivyo walivyompokea Wayahudi alipoingia Yerusalemu kwa shangwe. Sehemu ya pili si furaha tena, bali uchungu, huzuni, masikitiko na mateso ya Kristo Yesu yaletayo wokovu. Injili inasimulia kwa urefu mateso ya Yesu. Mwaka C inasomwa mwinjili Luka sura ya 22 aya 14 hadi 23, 56 hadi sura ya 23 aya ya kwanza hadi 48. Katika injili hiyo upo uwezekano kusoma somo fupi au kusoma yote. Ikisomwa injili yote inaanza na simulizi la karamu ya mwisho na wanafunzi wake. Baadaye mahangaiko ya wafuasi wake kujua nani mkubwa na nani anaweza kuwa kiongozi, na baadaye Yesu kuwajibu kuwa uongozi ni huduma inayomwilishwa katika upendo. Baada ya hayo tunasikia utabiri wa Yesu kuwa Petro atamkana mara tatu. Baadaye Yesu yupo Getsemani katika sala na mahangaiko, na baadaye anakamatwa na kupelekwa mbele ya Pilato na kusomewa mashtaka. Mashtaka wanayosema ni kuwa huyu mtu tumemkuta akipotosha watu wetu, akikataza watu wasilipe kodi kwa Kaisari, na akisema kuwa yeye ni Masiha na mfalme. Luka sura 23 aya ya 2. Pilato baada ya kusikiliza mashtaka anaona Yesu hana hatia, lakini anashindwa kutoa maamuzi. Baadaye anampeleka kwa Herode. Herode ambaye alikuwa na hamu ya kumwona Yesu, anapomwona anamuuliza maswali, lakini hajibu chochote. Matokeo yake wakuu wa makuhani na waandishi wakamfanyia jeuri na dhihaka. Herode naye alishindwa kutoa maamuzi. Mwisho anaona hana hatia, anamrudisha kwa Pilato. Naye Pilato anajaribu kupima uzito wa kosa, anaona hana hatia na anaamua kumwachia, lakini umati wa watu unasema hapana. Naye Pilato anabadili msimamo wake kwa lengo la kuwaridhisha watu, kwa ajili ya kulinda cheo, kulinda maslahi binafsi. Anakubaliana kuwa Yesu auawe, ingawa anajua kuwa hana hatia, hivyo anaidhinisha auawe. Yesu anapigwa mijeledi, anabeba msalaba, na hatimaye alipofika mlimani Kalvari akatundikwa juu ya msalaba. Kadiri ya mwinjili Luka sura 23 aya 39 hadi 43 anasema, pale msalabani kuna wanyang'anyi wawili waliotundikwa pamoja naye. Hawa nao wanatofautiana muono na mtazamo wao kwa Yesu. Mmoja akiwa pale msalabani anamtukana Yesu na kumdhihaki akisema kwa dharau, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, shuka msalabani na utuokoe na sisi. Kumbe mwingine anatambua kuwa Yesu hana hatia, isipokuwa wao wamepata adhabu hiyo kutokana na matendo yao, na anaona wanastahili kupata adhabu hiyo kutokana na matendo yao maovu. Anamwambia mwenzake kwanza awe na hofu ya Mungu, akisema, wewe humwogope hata Mungu? Ni mwaliko kwetu pia kuwa na hofu ya Mungu. Pia akasema kuwa Yesu hana hatia, ila wao wana hatia kutokana na makosa yao. Baadaye akaomba msamaha kwa Yesu pale msalabani, na Yesu akamwahidia mbingu dakika ya lala salama. Nasi ni vizuri kutambua kasoro zetu ili kutubu na kuomba msamaha. Yesu ametuwekea sakramenti ya kitubio, chemchemi ya huruma na upendo wa Mungu kwa waja wake. Mpendwa msikilizaji na msomaji wa Radio Vatikani, tunatafakari mambo yafuatayo. Yesu aliingia Yerusalemu kwa shangwe akiwa amepanda mwana punda na hakusindikizwa na polisi wala jeshi. Kupanda mwana punda ni ishara ya upole, unyenyekevu na amani. Yesu hakupenda makuu. Ndiyo maana Paulo kwa Wafilipi anasema Yesu alinyenyekesha akawa mtii hata mauti ya msalaba. Wafilipi sura ya 2 aya ya 8. Ufalme wa dunia ni kutukuzwa, kuheshimiwa, kuwa na magari ya fahari, kupigiwa mzinga na kadhalika. Nasi tujifunze unyenyekevu katika maisha, tusipende makuu. Ufalme wa Yesu unalenga kutumikia na siyo kutumikiwa, na aliye mkubwa kwenu awe kama mdogo na kiongozi awe kama mtumwa. Luka sura ya 22 aya 26. Hivyo viongozi wa ngazi mbalimbali kutambua kuwa jukumu lao ni kutoa huduma inayomwilishwa katika upendo. Katika bustani ya Getsemani, askari walifika wakiwa na panga na marungu ili kumkamata Yesu. Inaonyesha kuwa baadhi ya viongozi wa kidunia ni wa mabavu, vitisho, kuonea watu wasio na hatia, na wakati mwingine wengi wao wanaingia madarakani kwa njia isiyo halali na kusababisha mauaji, mateso ya watu wao. Pia wapo viongozi wenye kulipa kisasi au kisirani na kadhalika. Yesu alionyesha kinyume, mfalme wa amani na uponyaji. Hata aliponya sikio la mtumishi wa kuhani mkuu, yule aliyekuwa amekatwa sikio na Petro. Yesu alipoletwa mbele ya Pilato na baraza lake, mashtaka mazito yalitolewa dhidi yake ambayo tumesikia hapo juu. Lakini kati ya mashtaka hayo yote, Yesu aliinamisha kichwa chake kimya kimya. Ingawa mashtaka yote ni uzushi, Pilato pamoja na kuona kuwa Yesu hana hatia, lakini kwa ajili ya kulinda maslahi yake binafsi anakubaliana na umati kumhukumu Yesu kifo. Mimi na wewe, mara ngapi tumebadili misimamo yetu sahihi na kwenda kwenye misimamo isiyofaa? Viongozi wangapi hushindwa kusimamia haki za watu wao wanaowaongoza, sababu kufuata maslahi ya wachache, wapambe, marafiki na jamaa zao. Petro aliyeahidi kuwa na Yesu mahali popote na kwa mazingira yote na kuwa yupo tayari kufa kwa ajili yake, lakini aliposhtakiwa na watu watatu waliokuwa karibu wakisema ni mfuasi wa Yesu, naye akamkana Yesu mara tatu. Mara ngapi tumeahidi kuishi imani yetu, lakini katika mazingira fulani tumeshindwa kusimamia? Mara ngapi tumemkana Yesu kwa dhambi zetu? Petro baadaye alikiri makosa yake, aliomba msamaha na alilia kwa huzuni. Nasi tuombe msamaha tunapotambua makosa yetu. Ufalme wa kidunia ni ule unaosimikwa katika uchu wa mali na madaraka. Ni ufalme wa shutuma, kila mtu anamshutumu mwingine. Ni ufalme wa kuchafuliana sifa njema, kupigana na kuangamizana. Ufalme wa Yesu haushtaki, bali husamehe na kuwakaribisha wenye dhambi, tena hasa wakitubu. Yesu anatoa nafasi ya toba. Ndiyo maana pale msalabani katika mwinjili Luka, Yesu alitoa msamaha kwa mwizi aliyetubu akisema, amini nakwambia, leo hii utakuwa nami mbinguni. Luka sura 23 aya 43. Na kuwaombea watesi wake akisema, Baba, uwasamehe kwa maana hawajui walitendalo. Luka sura 23 aya 33. Kupitia haya yote, ufalme wa Yesu unaonyeshwa wazi. Ufalme wake ni wa amani, wenye kusamehe, wa uponyaji, si wa kutaka kutawala kwa mabavu, bali kutumikia. Mpendwa msikilizaji, Yesu anapoanza safari yake ya mwisho na yenye uchungu, anaingia kwenye malango ya Yerusalemu kama mfalme. Anatualika tumfuate kwa toba, unyenyekevu na uongofu wa ndani, tayari kutubu na kumwongokea, ili hatimaye tuweze kuteseka na kufufuka pamoja naye. Tunainua na kutikisa matawi yetu ya mitende, tukifahamu kwamba Kristo aliteseka akafa, lakini alifufuka siku ya tatu kama ilivyoandikwa. Alishinda mauti na dhambi. Juma Kuu tunalolianza lituletee baraka na neema tunazohitaji ili kumfuata mfalme wetu Yesu Kristo, mfalme wa haki, amani, upendo na upatanisho. Nawatakia kila mmoja wenu Dominika njema ya Matawi na baraka tele kwa Juma Kuu. Mpendwa msikilizaji, ulikuwa nami katika studio za Radio Vatikani, Padre Efrem Msigala OSA wa shirika la Mtakatifu Agustino, Roma.
Kesheni mwombe msije mkaingia majaribuni.